Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti David Kengambi. Katika jioni ya leo ninapenda kukuletea somo zuri sana. Katika jioni ya leo napenda kushirikiana nawe katika somo linaitwa imani. Basi tutaenda kumshukuru Mungu kabla ya kwenda kwenye somo hili. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu uko pamoja nasi katika muda huu. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi na upate kutufundisha. Asante Bwana kwa sababu utaenda kutufundisha. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kutufundisha, maana yeye ni mwalimu, kama ambavyo Yesu Kristo aliweza kukutambulisha kwamba ni mwalimu ambaye unatufundisha. Katika jina la Yesu Kristo ukapate kumbariki kila mmoja mmoja anayesikiliza neno hili, liweze kumtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine, kumbariki katika moyo wake. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amen. Basi ndugu yangu mpendwa, napenda kukukaribisha katika somo hili ambalo lina kichwa kinachosema imani. Basi tutaenda kuangalia somo letu ambalo litatoka katika kitabu cha Waebrania. Na katika somo hili, lengo la somo hili ni kuweza kukusaidia na kuweza kukupa nguvu itakayokupa ushindi au kukupa ushindi katika msimu huu au katika mwaka huu. Bwana anaenda kukupa neno ambalo litaenda kukufanya wewe uweze kushinda. Kama tunavyojua kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba katika kile kitabu cha Efeso 6 na ule mstari wa 10 inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Neno la Mungu kama inavyoweza kutuambia kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake ni kwamba Bwana anataka sisi tuwe hodari. Anataka tuwe hodari kwa sababu gani? Kwa sababu tunapokuwa tupo hapa katika ulimwengu huu kuna vita, kwa sababu katika ulimwengu huu kuna adui, yupo adui wa Bwana ambaye adui wa Bwana ni Ibilisi. Inawezekana ukawa unaishi katika ulimwengu huu unamtafakari Mungu, lakini hautafakari kwamba katika dunia hii Mungu ameshatuambia ya kwamba yupo adui, ambaye adui ni yule anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni yule ambaye anaharibu mipango ya Bwana na kuharibu viumbe ambavyo ni mimi na wewe, ni viumbe vya Bwana. Kwa hiyo yeye anaenda kinyume na apendi kuona viumbe vya Bwana, watu wa Bwana, vitu ambavyo Bwana amevitengeneza kuona vinaenda katika njia iliyo sawa. Yeye kazi yake ni kwenda kinyume na kuharibu. Hivyo ambavyo Mungu anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ndivyo ambavyo Mungu anatuambia. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, kitu ambacho Mungu anasema vaeni silaha, moja ya silaha, ziko silaha ambazo zinaitwa silaha za ufalme wa mbinguni, na moja ya silaha za ufalme wa mbinguni ni imani. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 kushuka chini mpaka 18, utasoma pale kwa wakati wako. Ukisoma pale Mungu anazungumza juu ya silaha. Kuna kitu kinaitwa silaha za ufalme wa mbinguni. Mungu ameweza kuzungumza juu ya silaha za ufalme wa mbinguni ambazo hizo silaha zinawasaidia watakatifu ili waweze kushinda. Silaha za ufalme wa mbinguni zinawasaidia watakatifu. Kwa hiyo Mungu aliweza kutoa silaha ambayo itaweza kukusaidia kama mtakatifu uweze kushinda. Sasa silaha mojawapo leo ndo naenda kuiangalia inaitwa imani. Ukisoma katika hiyo Efeso 6 utaona jinsi ambavyo imani imezungumzwa kama ngao. Ukisoma hapo kwenye Efeso 6 utaona Mungu amezungumza kwamba imani ni ngao. Anasema kwamba ukisoma katika Efeso 6 anasema kwamba, nitakusomea haraka katika Efeso 6, neno la Mungu linasema katika Efeso 6 kwa haraka, anasema kwamba Efeso 6 anasema kwamba mstari wa 16, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hapa Mungu anaweza kutia moyo ni kwamba imani imeandikwa siri ya kitu kinachoitwa imani kama silaha ya ufalme wa mbinguni. Imani inazima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Biblia inasema kwamba zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo anasema kwamba ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa na imani, faida yake ni kwamba utakuwa na uwezo. Silaha ya imani itakusaidia kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hivyo ina maana kwamba katika silaha za ufalme wa mbinguni, ziko silaha nyingi za ufalme wa mbinguni, lakini leo naenda kuzungumza juu ya silaha mojawapo inaitwa imani. Katika silaha hii moja ya imani, kazi yake Mungu anasema kwamba silaha hii inazima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hivyo ina maana kwamba ukiwa na silaha hii itakusaidia wewe kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Maana yake Ibilisi anatuma mishale ambayo ina moto ya yule mwovu ambayo inakuja kukudhoofisha wewe katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiwa na imani, imani itakusaidia wewe uweze kushinda. Imani ni silaha kubwa. Kwa hivyo leo Mungu anaenda kutufundisha na kutujenga na kututia nguvu juu ya hii silaha moja inaitwa imani. Kwa kama tulivyoweza kusoma hapo kama introduction au utangulizi, tutaenda kuangalia pia katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linatuambia, linasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na wapa, ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Neno la Mungu linatuambia kwamba hivi, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Bwana. Na anasema kwamba kwa maana kila amwendeaye lazima aamini. Lazima aamini. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa unamwendea Mungu lazima uamini. Na Mungu anatuambia kwamba pasipo imani hatuwezi tukampendeza. Ina maana kwamba kama Mkristo, kama mtakatifu wa Bwana, usipokuwa na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Hata kama unafanya vitu vizuri, una matendo mazuri, lakini kama hauamini, kama huna imani, hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa mfano, unaweza ukawa unaishi na matendo mazuri, unaishi kwa matendo mazuri, lakini hauamini. Kwa mfano, unaweza ukawa unaishi unajua kama Mungu ni mkuu, Mungu ni mweza, lakini hauamini kama Mungu anaweza kufanya miujiza mbalimbali iliyoandika katika Biblia. Hauamini neno la Mungu. Unasoma tu lakini hauamini. Unasema kwamba hili linawezekana, hili haliwezekani, hili linawezekana, hili haliwezekani. Maana yake unakuwa haujui kitu unachokifanya. Unakuwa kama unaweza ukawa unamkosea pasipo kujua. Unaweza ukawa unamkosea pasipo kujua. Unasema kwamba hichi kinawezekana, hichi hakiwezekani. Lakini Mungu anasema kwamba yote yawezekana kwake yaaminie. Kusoma katika kile kitabu cha Marko 9:23, yote yanawezekana kwake yaaminie. Kama Bwana Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, neno lake linavyosema katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kama Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakuna kitu chochote ambacho atashindwa. Hakuna kinachomshinda, maana mbingu na nchi ameumba. Mbingu na nchi ni kitu kikubwa sana. Yaani mbingu, kila kitu unachokiona na vingine ambavyo huvioni ameviumba, vinavyoonekana na visivyoonekana. Ameumba vitu vingi, ameumba universe yote na kila kitu unachokiona, ambao universe ni kitu kikubwa sana. Na ukiacha universe ambayo ni kitu kikubwa, dunia tu peke yake ni kitu kikubwa. Kwa hiyo anasema katika Marko 9:23, yote yawezekana kwake aaminie. Kama unamjua Mungu ameumba dunia, lakini hauamini kama Mungu ana nguvu. Kuna mtu mwingine haamini, anaweza kuwa na matatizo lakini hamwamini Mungu. Aamini kama Mungu anaweza kufanya miujiza mikubwa. Aamini Mungu kama ni mtenda miujiza. Mungu ni mtenda miujiza. Ukisoma Biblia, soma neno la Mungu, Biblia, neno la Mungu lote limejaa miujiza kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Moja ya tabia yake ni mtenda miujiza pia. Watu wengi wanajua tu labda kama unaweza kukuta mtu anasema kila saa, kila wakati kwamba Mungu ni mtakatifu. Kweli Mungu ni mtakatifu, lakini pia Mungu ni mtenda miujiza.
Mungu ni mtenda miujiza. Kwa hiyo neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hatuwezi tukampendeza Bwana pasipokuwa na imani. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linatuambia. Kwa hiyo katika mwaka huu na katika maisha yako na katika mipangilio yako lazima uwe na imani. Yaani kuwa na imani lazima. Usipokuwa na imani, Biblia inasema huwezi ukampendeza. Kwa hiyo lazima uamini Mungu kwamba anaweza kukuvusha, anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya magonjwa ambayo hayana solution, magonjwa ambayo hayana ufumbuzi, ambayo wanadamu wanashindwa, yeye anaweza kukuponya. Ukiamini anaweza kukufanyia. Na ndio maana ukisoma katika neno la Mungu, ukisoma katika Injili, utaona Injili zote, Injili mbalimbali, Injili ya Mathayo, ukipata nafasi soma, utaona miujiza mingi ambayo Bwana alifanya. Ukisoma Luka, ukisoma Marko na ukisoma Yohana, utaona miujiza mingi ambayo Bwana alifanya. Maana yake anaonyesha kwamba yale ambayo hatuwezi, yale ambayo hauwezi, yeye anaweza kufanya. Yale ambayo unaona hauwezi, anaweza kukufanyia. Kwa hiyo kazi yako ni kumwamini tu. Ukimwamini yeye atakufanyia. Bwana anaweza kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda kukutia moyo kwamba amini, weka imani, usiogope. Neno la Mungu linasema kwamba katika Isaya 41:10, usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika mkono wangu wa kuume. Neno la Mungu linasema kwamba usiogope. Kwa hiyo kama una kitu, mwamini Mungu chochote kile, hata kama ni ugonjwa, hata kama ni matatizo, changamoto za uchumi, changamoto zozote zile, kitu chochote kile, ukimwamini Mungu anakupa, anafanya. Ukimwomba, ndio maana anasema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Maana yake ni ahadi. Ukimwamini Bwana anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 14, neno la Mungu linasema kwamba ombeni lolote kwa jina langu. Maana yake ni Bwana ni Bwana kwanza, maana yake ni tajiri, ni Bwana ni mkuu sana, ambaye ni muumba mbingu na nchi. Anasema kwamba tumuombe, omba lolote, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Kwa hiyo ukimwamini Bwana, ukimwomba lolote atalifanya, kwa jina lake atalifanya.